Mechi ya Simba dhidi ya Horoya kule Guinness ni mechi ambayo itachezwa katika wiki inayofuata. Ni mchezo unaotizama kwa mtazamo gani?
Simba dhidi ya Horoya, mechi ya kwanza itapigwa Guinea huko kwao. Itakuwa ni mechi ya kwanza ya kundi ambalo linaijumuisha Simba, Horoya, Raja Casablanca na Vipers kutokea Uganda. Hivyo itakuwa mechi ya kwanza ya kundi kwa upande wa Simba na kwa upande wa Horoya. Of course utakwenda kuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili kwa sababu timu zote zinaonekana kuja kwa morali kubwa, kama sio kujipanga vizuri kuelekea katika mchezo huo. Horoya ni timu kubwa huko kwao, kila mtu anajua. Vile vile kwetu Simba ni timu kubwa, ni giant pia hata katika michuano hiyo ambayo wanakwenda kucheza dhidi ya Horoya katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi. Hivyo utakuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Tutashuhudia changamoto nzuri kwa Simba, tutashuhudia changamoto nzuri kwa Horoya United.
Ukubwa wa klabu ya Simba unapofika katika michuano hii unakuwa ni mkubwa sana. Je, kwa mwaka huu 2023 unadhani klabu ya Simba ule ukubwa wao bado upo?
Of course ni Simba ni ile ile, labda tu kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuondoka, kina Kagere, kina Chris Kope, lakini Simba ni ile ile ya kina Mohamed Hussein, Simba ya kina Clatous Chota Chama. Simba ina morali ile ile inapoingia katika michuano hiyo. Tumeshuhudia mechi zake za nyuma kuelekea kufuzu katika hatua ya makundi, wamefanya vizuri, wamempiga mtu nje ndani. Kwao ni kitu kikubwa kwao kama timu. Hivyo tutaona Simba ikienda kufanya vizuri vile vile kama tulivyozoea katika michuano hiyo. Labda tu itokee sasa kimpira Simba labda ni majeraha ama ni nini ambacho kitaweza kuwakwamisha katika hatua hizo.
Na tunaona katika mwaka jana waliweza kumaliza katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, unadhani mwaka huu wataweza kuifikia ile ndoto yao ambao wanaitamani kuiona, nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, Simba Sport Club? Yawezekana ikatokea jambo hilo?
Chochote kwenye mpira kinaweza kikatokea, chochote katika soka kinaweza kikatokea. Hivyo tutegemee Simba ikija kufanya vizuri, sisi kama Watanzania tukiweka uzalendo, lakini vile vile tusiache kuiombea ikafanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa.
Unalizungumziaje kundi la Simba? Yeye inaonekana ni kundi ambalo ni gumu kwa aina yake. Kuna Raja Casablanca, kuna Horoya, kuna Vipers kutoka Uganda na Simba Sport Club. Je, Simba anaweza kumaliza nafasi ya ngapi?
Simba wapo kwenye kundi gumu kwa kweli. Ukiwazungumzia Raja Casablanca ni timu kubwa sana huko kwa Morocco. Unawazungumzia Vipers ambao wamefanya vizuri ukiachana na Simba kuweza kuwarudisha hatua moja nyuma baada ya kumchukua kocha wao, lakini bado wanafanya vizuri vile vile Horoya. Hivyo itakuwa ni kundi gumu gumu sana kwa Simba, lakini tutegemee makubwa kama ambavyo nimesema kabla, kwa sababu Simba tayari wana uzoefu wa ligi ya mabingwa na pia Simba juzi waliweza kuchaguliwa kati ya vilabu 8 ambavyo vitashiriki African Super League. Katika vilabu hivyo 8 unazungumzia majiant wa Afrika. Hivyo hiyo inakwenda kuongeza morali katika kuvuka hatua ya makundi kuweza kufika robo finali hata nusu finali kama ambavyo wao wamepanga.
Tutizame usajili ambao umefanywa dirisha dogo. Unadhani usajili huu unaweza ukaongeza kitu ndani ya Simba katika michuano hii?
Unaweza kuongeza kitu kwa nafasi kubwa sana. Unamzungumzia Saido Ntibazonkiza ambaye ametoka Geita Gold amekuja Simba na moja kwa moja ameingia katika kikosi. Unaona ana kopi na mfumo, anaweza kufanya vizuri, amecheza michezo kadhaa lakini tayari ana idadi nzuri ya magoli, ana takwimu nzuri. Hivyo unamwona hata Jean Baleke ambaye pia ametokea katika klabu ya TP Englebert Mazembe, timu ambayo pia inafanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa. Hivyo tayari ana uzoefu na ni usajili mzuri kwao. Unamuona Sawadogo. Of course ni sajili ambazo zitakwenda kuwasaidia katika hatua hiyo.
Mimi nikushukuru kwa yale ambao umeweza kutusikiliza mwanzo wa mazungumzo mpaka mwisho. Sasa tunafikia. Mimi naitwa Yahya Abdallah, endelea kusubscribe, kulike na kucomment Nigaz TV Online ndani ya Sport Time, kipindi bora cha michezo.